Wito umetolewa kwa serikali kuziba mianya yote ya ufisadi na kuzuia hulka ya utoaji hongo. Kulingana na mtaalamu wa masuala ya biashara Profesa Paul Kibicho, uovu huu umechangia pakubwa kuporomoka kwa majengo nchini kutokana na ujenzi duni kwa kukosa kufuata kanuni zilizopo. Akizungumza katika mkutano na wanahabari hii leo, Kibicho amesisitiza kuwa ukosefu wa mipango muhimu na kupuuzwa kwa sheria za ujenzi kumesababisha hatari kubwa kwa usalama wa wananchi. Amesema kuwa kutolewa kwa hongo ili kupata vibali haramu vya kuendeleza ujenzi katika maeneo ya jiji kutaendelea kuongeza visa vya ujenzi mbaya na kuporomoka kwa majengo.
We have had other buildings collapsing, like the Kehoge building collapsed. We have had houses collapsing in Kisii, among other regions. So that one makes people, even investors, to fear that are we going to go into a nation where it is man for himself and God for us all? So when it comes to what we call economic growth or spurring the economy, we need to ask ourselves, what have we set as what we refer to as incentives for the investors? We require to have what we call a clear policy on taxation. And because I'm a scholar, sometimes I ask, must we keep on reviewing our taxes every year? The government should come up with what we call long-term tax regime principles, which are dependable, easy to understand, and over and above all, which are favorable to the investors. And I will explain to you because matters even micro and macroeconomics. What happens is this. When companies come and they start doing business within the region called Kenya, we have got so many people coming in, and that one creates what we call economic empowerment. We have what we call jobs. We have what we call infrastructure development. We have what we call foreign exchange coming. And over and above all, we get what we call partners and exchange of ideas in terms of exchange programs. The government must look at that. In terms of taxation, they need to look at that. In terms of corruption.
Na vurugu la kijamii.